Wakazi wa tarafa ya Masasi pamoja na tarafa ya Mwambao wilayani Ludewa mkoani Njombe wameunda utaratibu wa kujenga undugu baina ya kata kwa kata sambamba na mikoa ya jirani kwa kutumia mashindano ya ngoma ijulikanayo kwa jina la Ngoma ya Mganda. Mashindano hayo ambayo huandaliwa mara tatu kwa mwaka na hufanywa katika maeneo tofauti, na kwa mwaka huu tayari yamekwisha fanyika katika kata ya Luilo kijiji cha Lifua na kata ya Lupingu kijiji cha Nkalanga.
Mimi ni Silveri Sisbi, ni mwenyekiti wa boma la Mseto Ludewa mjini. Sisi tunashiriki ngoma ya asili ya Mganda. Kwanza ni kudumisha utamaduni wetu wa asili. Pili, kutangaza asili yetu ya mchezo kama huu. Pia wenyeji wanaoandaa mchezo wanafaidika kama vile biashara wanafanya sana, pia kuleta uhusiano kati ya kijiji, kata, tarafa na mkoa, kujuana, kutengeneza undugu aidha urafiki wa kudumu unaofahamika. Bila ngoma hii basi mtu wa Ludewa asingeweza kuwa na ufahamiano na mtu wa wilaya Nyasa, lakini kupita ngoma hii atakuwa na ndugu zake na marafiki kutoka sehemu mikoa mbalimbali au wilaya mbalimbali kwa kupitia ngoma hii. Ngoma hii kwa asili ilitokea Malawi. Kwa hiyo ilipotokea Malawi ilikuja Tanzania, ilifikia Manda. Kwa hiyo ikaja kando kando ya Ziwa Nyasa, Mwambao. Kwa hiyo kwa asili wakazi wa Mwambao enzi hizo walikuwa hawana ngoma ya asili yoyote ile. Lakini baada ya ngoma hiyo kufika kutoka Malawi ndio tunashiriki utamaduni hii ngoma ya Mganda, ndio ngoma yetu ya asili.
Majina naitwa Anthony Michael Njoele, ni mwenyekiti wa kikundi cha Mganda Boma la Mwanga Nindi. Mimi nafikiri tumekuja kukutana ili tuweze kuburudika na ni ngoma za asili. Ngoma tunayocheza hapa ni ngoma ya Mganda, ni asili ya watu wa Kisi. Wakisi au Wanyasa au Wamanda ndio asili yao, ndio hiyo, ambazo zipo kwenye mpango kutoka mababu zetu. Wanacheza ngoma za asili. Wanapokutana pamoja basi wanakuwa na maelewano na wengine wanachukuana kwa malengo ya kujuana pia. Na wakishajuana wanatengeneza mahusiano ya karibu, na mwisho wa siku wenyeji wanaamua kwamba mshindi ni nani wa siku hiyo au mpambano huo. Hakuna zawadi yote ambayo mtu anapewa isipokuwa ni namna moja kwamba kati ya maboma yaliyoshiriki au vikundi vilivyoshiriki ni kule kupewa nafasi, umepewa nafasi ya ngapi, hiyo ndio zawadi ya pekee. Hizo shughuli huwa tunazifanya kwa mwaka, unaweza kukuta zinaweza kutokea mara mbili au mara tatu, ila kiangazi muda mwingi natumia kiangazi, sio masika, muda ule wa mapumziko au muda wa mavuno ambao tayari kushavunwa. Mwaka unaweza kukuta iko Nkalanga, mwaka mwingine iko Lupingu, mwaka mwingine iko Nindi, mwaka mwingine iko Ntumbati, mwaka mwingine iko Makonde, mwaka mwingine ipo Manda. Kwa hiyo mnabadilishana. Kijiji kitachokuwa kimeandaa tayari kama kombe la dunia, nchi ambayo itakuwa imeandaa basi wenyewe ndio wanakuwa wenyeji wa mpambano.
Mimi ni katibu wa maeneo haya wa michezo hii. Maboma yaliyofika hapa ni maboma matano. Tunacheza ngoma hizi. Malengo ni kujenga undugu, kutoka eneo na eneo, kufuatana na sisi wenyewe, ili tunajenga undugu, ili mtu akienda sehemu nyingine ajulikane kuwa ni ndugu wa mtu fulani, na akitoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani anaenda kwa ndugu, na ndugu kwenda ndugu mwingine kutafuta urafiki zaidi.